بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد مفتاح باب رحمة الله عدد ما في علم الله صلاة وسلاما دائمين بدوام ملك الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, tumwomba Allah subhanahu wa ta'ala katika ibada yetu tukufu ya Jumaa, Allah subhanahu wa ta'ala atujalie sote min almaqbulin. Tumwomba Allah subhanahu wa ta'ala kwa rehma yake kundufu aturahamu sisi na waliotangulia mbele ya haki. Tumwomba Allah subhanahu wa ta'ala kwa rehma yake atupatie shifa na kila maradhi, atuondolee kila balaa, atuhifadhi na kila shari, atujalie katika waja wake wema ambao kwamba wasamehewa madhambi yao, wainuliwa daraja zao, na inakuwa maskani yao siku ya Kiyama ni Jannatul Firdaus. Ikhwatal iman, ikiwa tuko katika mwezi wa Shaaban, ikiwa hii ni Jumaa ya pili katika mwezi wa Shaaban, mwezi ambao kwamba Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ametutahadharisha na mwezi huu kuwa tusiwe katika ghafla. Alipoonekana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam afunga sana Shaaban, akaulizwa na masahaba, mbona twakuona wafunga huu mwezi tofauti, yani hatukuona mwezi wapatia ihtimam kama mwezi huu katika kufunga? Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, dhaka shahrun, huu mwezi wa Shaaban ni mwezi ambao kwamba watu wengi wanaghafilika nao baina Rajaba wa Ramadhan, yani mwezi ambao kwamba uko baina ya Rajab na Ramadhan, watu wengi wanaghafilika nao. Kwa maana Rajab watu wafanya ibada, Ramadhani watu wafanya ibada, lakini ikiingia Shaaban watu wa relax na wanakuwa pengine shughuli mbio kadha na kadha, wanasahau kuwa Shaaban wenyewe una fadhila zake. Mpaka ulama usalaf wakisema Shaaban shahrul qurra, Shaaban ni mwezi wa wasomaji Qur'ani, wale ambao kama mwaka mzima wakisoma hizbu, wakisoma Qur'ani, wakisoma tilawa zao, ikifika Shaaban ni mwezi wa kufanya ile annual khitma, yani mwaka mzima zile khitma zake anasoma azifunga katika Shaaban, ingie Ramadhan sasa iwe dozi ni tofauti. Dozi ya Ramadhani ya Qur'ani si kama dozi ya siku nyingine. Pengine wewe siku za kawaida wasoma juzu mbili tatu, utaendelea. Ikifika Shaaban wafunga dozi kama ile, wasarudi kwa daktari ambaye ni Allah na Mtume Muhammad akupatia matumizi ya Qur'an katika Ramadhani. Wewe pengine Ramadhani utasoma khitma moja kwa siku, utasoma nusu khitma kwa siku, usome juzu 10, juzu 3 kadri ya uwezo wako. Kisikia kina Imam Shafi'i rahimahullah ta'ala wakisoma khitma 60 katika Ramadhani, asubuhi, mchana khitma moja, usiku khitma moja. Kwa hivyo hii Shaaban kwa ni shahrul qurra, wasomaji Qur'ani wanafunga Qur'ani waliokuwa wakiendeleza mwaka mzima, ili waingie Ramadhani waingie na Qur'ani kiwango kikubwa zaidi, utamu tofauti, kufahamu maana tofauti. Allah subhanahu wa ta'ala jalie miongoni mwao. Kwa hivyo Mtume sallallahu alayhi wasallam ametutahadharisha tusiwe katika minal ghafilin, na Allah kwenye aya kadha na kadha ametuambia usiwe katika walioghafilika. Kwa hivyo ni muhimu Muislamu kutanabah. Kinyume cha ghafil ni almutanabbih adhakir lillah subhanahu wa ta'ala. Ili wewe usiwe katika ghafilin, ni wewe uwe katika minadhakirin, ni wewe uwe katika minalmutafakkirin, ni wewe uwe katika minashakirin lillah subhanahu wa ta'ala, ndo utakuwa umetoka kwenye ghafla. Kwa hivyo jichunge katika Shaaban, jichunge katika mwezi huu ambao kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema kwenye riwaya tuambiwa Rajab shahrullah wa Shaaban shahri wa Ramadhan shahru ummati. Mwezi huu uliopatiwa hususia hii kuwa wewe usiwe katika ghafla, katika Kuzungumza yasiyofaa kuzungumzwa, katika kupoteza wakati wako. Manake ukiwa utapoteza wakati katika Shaaban na Ramadhan utakuwa hivyo hivyo. Yani Shaaban ni kama first step to Ramadhan. Wajiandaa wewe, wataka Ramadhani uwe vipi? Jiangalie Shaaban uko vipi. Sasa siku 10 zimepita, zimebaki siku 10 na kupungua 20. Umejiandaa vipi na Ramadhan ambao kwamba ndio zawadi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kuletea kila mwaka? Leo mimi na wewe, ikiwa wajua kuna mgeni wako yuwaja ama kuna mgeni mashuhuri ambaye utatembelewa wewe na mheshimiwa ama His Excellency fulani fulani fulani, atakuwa ni mgeni wako, atashukia katika safari yake ya Mombasa, wewe ndo utakuwa host wake, atashukia kulala kwake ni nyumbani kwako. Utakuwa vipi wewe katika maandalizi? Pengine ugure nyumba, utafute nyumba nzuri zaidi. Huwezi ile fanicha iliyoko nyumbani, utajaribu kadri ya uwezo wako kuweka fanicha ambayo kwamba yaendana na yule unayempokea, kama ni pazia, kama ni kadha na kadha, yani maandalizi ya nyumba yako wewe utamwandalia vizuri. Kando na haya madhahiri ya nje, wewe mwenyewe ulivyo, manake wajua kuna watu mashallah, ikija Ramadhani wapiga rangi nyumba kweli. Kuna Ramadhani wabadilisha, wanunua blender mpya, wanunua microwave mpya, yani waandaa. Lakini haya hayaandaliwi Ramadhani kama Ramadhani, yaandaliwa Ramadhani kama mwezi wa kula. Lakini ni kheri, alhamdulillah. Sasa baada ya ushanunua microwave na pazia na kadha na kadha, huyu Ramadhani ataka na moyo, huyu moyo wako umeupiga rangi, huyu moyo wako ushautia jik, ukausafisha, ukautoa chuki, ukatoa hasad, ukatoa bughdha, ukatoa yote. Manake Ramadhani ni mwezi wa rahma, Ramadhani ni mwezi wa maghfira, Ramadhani ni mwezi wa kuachwa huru na moto. Na haya yote rehma za Mungu haziingii kwenye microwave. Rehma za Mungu hazikuumbwa kuwekwa katika microwave na majiko. Rehma sehemu yake ni moyo wako. Moyo wako uko tayari namna gani kupokea rehma kama hizi? Ndio maana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa rehma yake kabla Ramadhani kufika ametuwekea minasaba kadhaa ambayo kwamba yanatuandaa ili Ramadhani ikija, wewe ushapita roadblock ya kwanza ukachujwa, ukapita roadblock ya pili, ikifika Ramadhani uko tayari. Utaambiwa kuanzia Rajab, awal leila, usiku wa kwanza wa Rajab, waambiwa kuwa ni usiku dua hairegeshwi. Ukiingia ndani ya Rajab waambiwa kuna usiku wa Isra na Mi'raj, usiku aliopatiwa Mtume Muhammad sallam zawadi kwenda kumwona Mola wake Subhanahu wa Ta'ala. Wa huwa bil ufuqil a'la thumma dana fatadalla fakana qaba qausaini au adna. Mtume Muhammad amepanda mbingu ya kwanza, baada ya mbingu ya pili, baada ya tatu, akateguliwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala kupatiwa tashrif baada ya watu wa duniani kumfatia idhlal na ihana katika Quraish na watu wa Makka na Taif. Allah akamuinua, saraita min haramin laylan ila harami kama sara albadru fi dajin min adh-dhulami wa bitta tarqa ila an nilta manzilatan min qabi qausaini lam tudrak wa lam turami. Ukapandishwa daraja baada daraja kuonyeshwa utukufu wa mtume wako Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ukaambiwa usiku huo pia ni usiku mtukufu, ukaandaliwa. Ikaingia Rajabu yenyewe ni katika al-ashhurul hurum, minha arba'atun hurum, ukaekewa mwezi mtukufu wa Rajab kuwa ujiandae na Ramadhan. Ikaja Shaaban, ukaonyeshwa kuwa hakuna kufunga, alionekana mtume akifunga zaidi baada ya Ramadhani kama Shaaban, ili na wewe uwe na bidii katika kufunga. Ndio utasikia salafu na salih watu wakifunga Rajab ikiingia mpaka 6 Shawwal, wakiunganisha siku karibu 100, watu wakiwa wakihimizana katika kheri, tofauti na zama za leo watu wavutana nyuma, au usifunge haifai, usifanye kadha haifai. Moja maskini wallahi, watu yani namna walivyotiwa hofu na ile bid'a bid'a bid'a. Yuko mahali amekwenda kutembelea ziara fulani, yani si kwa kaburi, yani historical site, jabali fulani. Auliza, ni sawa nitoe simu nipige picha ama ni bid'a?
Yani ataka kupiga mahali pengine historical site Gharu Hira ama mahali yani pa tarehe, si kuwa ati kuwa ni mahali kuna kaburi la mtu ama kuna asema naweza kutoa picha ama ni bid'a. Yani kwa kuwa manake amewekwa hofu kila kitu bid'a, yeye hawezi kufanya kitu. Hii dini haikuletwa kwa namna hiyo. Halali iko wazi, haramu iko wazi. Kwa hivyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametuwekea rehma nyingi, na rehma hii yataka musaraa. Allah asema wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin 'arduha as-samawati wal ard. Allah asema fi dhalika falyatanafasil sabiqu lil khairat, kuwa watu wafaa washindane, wahimizane, wataawanu ala albirri wattaqwa, kufunga, kusoma Qur'ani. Kila sababu inayokupelekea kufunga, funga. Kila sababu inayokupelekea kumteja, kuleta dhikrullah subhanahu wa ta'ala, kusema la ilaha illa Allah, kusema astaghfirullah, kusema Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, lete. Ikiwa hizi ni bid'a, mimi nitakutetea siku ya kiyama. Ikiwa hizo wewe kusema la ilaha illa Allah ni bid'a, sisi tutakwenda na Mtume tutamwambia tutasema la ilaha illa Allah, tutafunga Rajab, tutafunga Shaaban, iwe ni bid'a. Mtume ametuambia kufunga siku tano haramu, Eid al-Fitri, Eid al-Adha na ayamu tashriq. Siku zingine zote umeachwa wazi kufunga. Ndio utaona watu wakifunga Rajab yote, wakifunga Shaaban yote, wakifunga Ramadhani yote, wakifunga na sita Shawwal, wakiwa wakitoka wametoka ndio Eid yao, wametoka wamemfungia Mola wao Subhanahu wa Ta'ala. Mtume wale Mola aliyosema as-sawmu li wa ana ajzi bihi. Kwa hivyo hii ndio maandalizi ya wewe kuwa kweli mimi niko Shaaban, Ijumaa ya pili naelekea Ramadhan, najiandaa katika ibada. Saumu ni moja, Qur'ani ni nyingine, na sadaqa vile vile. Ulama na tujar ambao kwamba walikuwa ni tujar ma'al ulama au tujarun wa fi nafsi alwaqti ulama, waliokuwa zamani kuwa ikifika Shaaban ndo afanya bidii kutoa zaka yake, si Ramadhani. Kwa nini? Kwa sababu ikifika Ramadhani awe free na Qur'ani yake na saumu yake na kiamu yake. Number one. Number two, kwa sababu ile pesa maskini akiingia Ramadhani awe ashaipata tayari, ajiandae na Ramadhani. Wewe sasa hivi wanunua gesi mpya, wanunua friji jipya, wafanya kadha, na yeye pia ataka. Wewe wanunua ration, sio? Na yule maskini ataka ration pia. Kwa hivyo zaka, salaf wakitoa zaka zao Shaaban. Sisi leo Ramadhani yenyewe mpaka ushikwe kisawa sawa, ufuatwe, uambatwe, uweke foleni, watu wakung'ang'anie, utoe vinoti vyako vidogo vidogo. Walikuwa Shaaban kabla Ramadhani wakitoa, ndio ule maskini na yeye Ramadhani ikiingia awe katika hali nzuri. Zakatul mal, zakatul fitri bila shaka ni Ramadhani itatoa. Zungumza zakat, zaka ya biashara. Na wangapi ambao kwamba hawatoi, na wangapi ambao watoa lakini hawatoi inavyofaa kutolewa. Kwa hivyo kithirisha kufunga, soma Qur'ani, toa sadaka, ndio ujizoeshe Ramadhani ikifika utakuwa katika wenye kutoa. Huku ukitoa wajisafisha wewe, wajitakasa wewe. Khudh min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim. Kila Allah akichukua mali yako ama mtume akichukua sallallahu alaihi wasallam, manake akichukua mtume ni yule maskini, yule maskini akichukua amechukua kwa amri ya nani? Kwa amri ya mtume. Maskini akichukua amechukua kwa amri ya Mungu subhanahu wa ta'ala. Mungu anasema khudh, chukua, hajakwambia peana. Chenye kuchukuliwa na chenye tofauti. Manake mimi nitachukua utake usitake. Manake Mungu asema si chako, toa. Zile Allah amekuwekea ni amanat kwako wewe, ni kuwa wenyewe mustahiq. Allah asema innama sadaqatu lil fuqara, lamul milkia, ni yao. Wewe umewekewa hizi ni amanat, wadia zimewekwa kwako, lazima uzipeane kwa wenyewe wenye kustahiki. Innama sadaqatu lilfuqarai wal masakin wal amilina alaiha wal muallafati qulubuhum, mpaka mwisho wa aya. Hawa mali ni yao, Allah amekupatia kama storage kwako, ikifika wakati wake zipeane. Na ndio maana usipopeana ni deni wadaiwa. Kama una miaka 5 hujatoa zaka, ujue si ati kwa basi ndio shakwisha, na Allah ghafur rahim, taleta tauba. Kuna tauba kwa zaka. Tauba kwa zaka ni kuwa umechelewesha, utasamehewa madhambi ya kuchelewesha, lakini kwa lazima utoe ile zaka uliokuwa kuitoa ni wajib.
Kama una miaka 5, miaka 10 hujatoa, lazima utoe zaka ambayo wadaiwa. Na ukifa, katika haki ya kwanza kuangaliwa ile mali kabla wenye kurithi hawajarithi ni kuwa huyo aliyekufa mali yake ametolewa zaka ama bado. Kabla kuambiwa nani anayemdai amtafute, hayo ni baadaye. Kwanza, je, kuna deni la Mungu hapo ama hakuna? Kuna deni la Mungu adai ama hakuna? Na wangapi leo watu wafa pengine hawajatoa zaka, hakuna, na kila mmoja akimbilia yeye, amechukua chake, shauri zake, ametoa zaka, atapambana na hesabu yake na Mungu wake. Yeye ameacha mali, hesabu gani? Mali yake haya hapa, mtoleni zaka yake. Pengine hajakwenda kuhiji, ni kwanza atolewe pesa yake ya kwenda mtu amfanyie haji kabla hamjarithi. Mtu ana uwezo, amekufa hajafanya haji, mali yake kwanza lazima yatolewe fungu la haji. Hajatoa zaka, kwanza atolewe zaka zilipwe. Madeni ndo aja baadaye, kisha ndo watu wenye kuja wenye kurithi. Allah subhanahu wa ta'ala atufahamishe. Na katika Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kutukurubisha na Ramadhan na kutuandaa na Ramadhan, akatuwekea katika katikati ya Shaaban usiku mtukufu ambao ni maandalizi pia ya Ramadhan. Asema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, inna Allaha la yattali'u, hakika Allah subhanahu wa ta'ala huangalia waja wake katika usiku wa nisfu Shaaban. Hadith sahih, kuwa Allah aangalia waja wake akawasamehe wote isipokuwa watu fulani hawapati msamaha wa Mungu. Riwaya tofauti, takriban watu watano sita katika riwaya tofauti tofauti. Riwaya ya kwanza asema mushrikun wa mushahin, mwenye kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Na shirki na darajat. Shirki ya kwanza kumwabudu asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Shirki ya pili ni wewe waweza kumwabudu asiyekuwa Allah waziwazi, lakini imani yako wewe umeitoa kwa Allah ukaweka kwa mwingine, iwe ni daktari awe ni mganga. Sawa? Na kingine ikiwa kwa daktari atakwambia hii kawaida. We Mungu akwambia inna Allaha ala kulli shay'in, wamwambia mtu pengine yuko hali taabani, babake au babake, bana Mungu inshallah Mungu aweza kumuinua. Daktari sasa haiwezekani. Mungu aweza, daktari amesema haiweze. Mungu aweza, inna Allah wama dhalika ala Allah. Mungu amesema, mtu daktari amesema, ni mzungu amesema haiwezekani. Hiyo pia ni katika ashirkul khafi, kuwa wewe umetoa i'timad ala Allah subhanahu wa ta'ala na umekana kudra ya Allah subhanahu wa ta'ala kuwa aweza kumuinua mgonjwa wako ama wewe kuinua salama, ukaona daktari sababu zake amesema haiwezekani, haiwezekani. Na wangapi wasema haiwezekani kisha yawezekana? Na wangapi yasema yawezekana kisha isiwezekane? Allah subhanahu wa ta'ala huwa alfa'ilu lima yurid, fa'alun lima yurid, yaf'alu ma yasha, kaifa yasha, mata yasha, liman yasha. Afanya anachokitaka, anapotaka yeye, namna anavyotaka yeye, anayemtakia yeye. Yafalu ma yasha, kaifa yasha, mata yasha, liman yasha. Ma sha Allahu kana wa ma lam yasha lam yakun. Katika adhkari Mtume ametufundisha useme kila siku ma sha Allahu kana wa ma lam yasha lam yakun. Anachokitaka Mungu kitakuwa, asokitaka Mungu hakiwi, hata akataka nani kiwe. Ma yaftahillahu linnasi min rahmatin fala mumsika laha. Allah akifungua rehma yake, akifungua utoaji wake, hakuna mwenye kuweza kuzuia. Na Allah akifunga kufuli zake, wakaja watu wote, hakuna anaweza kukufungulia. Kwa hivyo mtegemee Allah subhanahu wa ta'ala. Akasema mushrik hasamehewi. Mushahin, mushahin nani? Ambaye kwamba katika moyo wake ana kinongo, ana uchafu katika moyo wake dhidi ya Muislamu mwenzake, amemwekea mwenzake ihi, amemwekea kitu, wamekosana pengine wakionana hivi, lakini bado ana kitu ashaomba msamaha pengine, lakini bado ana kitu amekiweka ndani ya moyo wake, bado hajasafishiana na yeye katika moyo wake. Huyu pia ile kiwingu cha maghfira chaja, yeye hapatikani. Mushrik, mushahin. Riwaya nyingine Mtume sallam asema aqun liwalidayhi, mtu ambaye kwamba afanyia ubaya wazazi wake, hawasikizi wazazi, hayuko, ametoka katika taa ya babake na mamake.
Baba na mama, utaongeza babu, yani kila ambaye kwamba ni walid kwako wewe, ukiwa aq kwake yeye bighairi haqqin, ukawa wewe wamuudhi mama ama baba ama babu ama hababa, ukawa umekuwa wewe ni aq kwa wao, basi msamaha utakuja, utakuhepa, utakosa msamaha. Na ukikosa hapa na Ramadhani pengine pia utakuwa uko katika hali mbaya. Maana hii ni kama bridge, waingizwa, usafishwe, utolewe, uende mbele ya Ramadhani kule. Akasema mwingine mudminul khamri, mtu ambaye kwamba ni addict, drug addict, iwe ni pombe kama khamri na iwe chochote chenye kulewesha, ziwe ni nyasi, ziwe ni majani, sawa, iwe ni yani vitu, kile kitakachokuwa cha kulewesha, na wewe ni mraibu wa kile kitu, ujue wewe uko katika hatari ya kukosa msamaha wa Allah subhanahu wa ta'ala. Mudminul khamri. Watano akasema Mtume sallam, qati'ur rahim, mwenye kukata kizazi. Hawa wote katika hii usiku unaokuja, leo tuko tarehe ngapi? 10 Shaaban. Wengine wenzetu wako 11 Shaaban. Kwa hivyo ima ikiwa wewe leo ni 11, Jumatatu kuamkia Jumanne ndo nisfu Shaaban. Ikiwa wewe leo ni 10, Jumanne kuamkia Ijumatano ndo nisfu Shaaban. Na ikiwa wewe ni mimi, ni zote mbili nisfu Shaaban. Zote mbili wewe Mungu yuko kila siku, utapata Jumatatu, utapata Jumanne. Innamal a'malu binniyat. Wewe Jumatatu mkusudie yale unaopatia Saudia na mimi nipatie leo. Na Jumanne mwambie ya Kenya pia usikose huku, usikose huku. Pata huisha Jumatatu, huisha na Jumanne. Usiku huu ambao kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikosekana katika nyumba yake. Aisha asema radhiallahu anha, na Aisha ameamka usiku hamuoni mtume chumbani kwake, hayuko kitandani, yuko wapi? Hisabu za mwanamke, pengine amekwenda kwa mathna, kwa thulatha, ametoka, hayuko. Mwanamume ametoka, amekwenda kwa mathna, amekwenda kwa mke mwingine. Akamfuata nyume Mtume sallallahu alaihi wasallam, amfuata mtume, amfuata mtume, amfuata mtume, akampata mtume yuko Baqi'. Baqi' ni makaburi yaliyoko Madina karibu na Masjidun Nabawi, waliozikwa masahaba, waliozikwa Saidina Uthman bin Affan, waliozikwa Halima Saadia, waliozikwa wake zake Mtume sallam, kina Aisha binti yake Fatima, Saidina Al-Hasan na wengi katika masahaba wake zake waliozikwa pale, binti zake kina Umm Kulthum na Zainab wamezikwa pale. Mtume akaenda pale, wamezikwa masahaba pengine thousands of sahaba wamezikwa pale. Mtume akaenda pale akaombea Mungu. Aisha alipokuja akarudi mbio nyumbani kwake. Mtume sallam akirudi akajua Aisha amekuja nyuma yangu, akamwambia umeona pengine Mungu na mtume wake watakwenda kinyume. Akamwambia basi Jibril amekuja kuniamsha mimi, ameniambia Allah akuambia nenda ukawaombee masahaba walio katika Baqi' ahlul qubur. Yani itakuwa usiku huo aamshwe usingizini na mke wake, apelekwe usiku makaburini. Hakuna kisha uwe usiku huu ni kawaida, hakuna utukufu wote. Yani hebu piga 1 plus 1 kidogo, iwe hakuna utukufu wowote usiku mzima mtu amelala na mke wake, atolewe tena wapi? Si kwengine, si kwenye kula ice cream wala kwenye makaburini. Kisha iwe hakuna starehe yote, hakuna rehema yoyote inayoteremka. Bila shaka Allah hakumtuma Jibril, wala Jibril hakufuata amri ile, wala mtume hakutekeleza kwenda, isipokuwa kuna rahamat na nafahat zilizokusudiwa kuteremka usiku mtukufu kama huu, ambao atakana mimi na wewe tuzikusudie. Sikwambii uende kaburini, wewe utakuwa na wasiwasi kwenda kaburini. Nyumbani kwako, msikitini, kokote, kazini, kama wewe una night shift ufanya kazi usiku, sawa? Wewe huisha ule usiku kwa kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala. Taka maghfira kwa Allah, ya Rabbi nisamehe usiku mtukufu kama huu ambao kwamba rehma zateremka, na siku zote rehma zateremka, lakini usiku huu una hususia zaidi. Tuambiwa na ulama, hadithi ya Mtume asema sallam kuwa awwalul layl, yani katika nusu Shaaban, kuanzia magharibi ikiingia, Allah yanzilu ila samai dunya, Allah huteremka. Na Allah kuteremka hateremki na maguu na lifti. Allah subhanahu wa ta'ala kuteremka ni rehma zake zateremka. Allah kuteremka nadhra zake zateremka. Akauliza, hal min mustaghfirin, je kuna mwenye kuomba msamaha? Hal min talibi hajatin, je kuna mwenye haja yote aitaka?
Hal min sailin, Allah auliza, atoa ofa, nani ataka msamaha nimpatie? Nani ana haja ataka kazi mahali yajibiwa nimpatie ile kazi anayotaka yeye? Nani ataka riziki? Nani ataka kadha na kadha, mpaka alfajiri Allah aita. Siku zingine tuambiwa kwenye hadithi Allah huteremka usiku nusu thuluthi ya mwisho, lakini nisfu Shaaban Allah huteremka mwanzo wa usiku, akafungua milango yake. Wako wapi wenye kuomba? Sasa mimi na wewe tumejiandaa vipi? Usiku waja, iwe ni Monday iwe ni Tuesday, umejiandaa vipi? Allah atakapokuwa yuwaita, wewe utakuwa uko wapi? Allah akiita hal min mustaghfirin, wewe utakuwa watafuta ule msamaha ama wewe ongeza dhambi nyingine? Ongeza. Anaposema hal min sailin, wewe wamuomba yeye ama waomba watu wengine ambao kwamba wakwambie tuma email kwanza? Kuna watu bana, naomba kazi mimi, tuma email. Kisha baada ya tuma email, subiri majibu. Tena email yenyewe itajibiwa ambao kwamba yule qualified. Allah hakuna mambo hayo. Allah hakwambii tuma email, Allah hakwambii leta CV, Allah hakwambii leta yote hayo. Allah subhanahu wa ta'ala akwambia niite tu wewe, sema ya Allah, niambie bila kwenda detail, mimi najua unachokitaka wewe, nielekee mimi. Network yako iweke airplane mode, unielekee mimi peke yangu Allah subhanahu wa ta'ala, uone nitakupa ama sikupatii. Lakini tumehangaika, shida zimekuwa nyingi, tabu zimekuwa nyingi, kwa sababu sisi tuwaelekea watu ambao hawana, tuwaelekea waja kama sisi dhuafa. Lini mwisho mimi na wewe kukaa kwa mlilia Mola wako, kwa mnyenyekea, mimi nataka hii, nataka, nataka, uone Allah atakupa ama hakupatii. Lakini wewe uko tayari umnyenyekee binadamu mwenzako, pengine umpigie na magoti. Wallahi kuna watu wakifutwa kazi ofisini, mtu boss, nisamehe kwa sani yako, sifanyi tena, apige na magoti aliye, wallahi utadhani milango ya riziki haijafungwa bwana. Allahu Karim, Allahu Rahim. Pengine ile kazi wafanya ni kazi ya haramu kamwe na shubha kamwe, lakini wewe walia kama kwamba hakuna tena milango ya Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allahumma ij'alna min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma barik fima baqiya min Sha'ban wa ballighna Ramadan. Allahumma ighfir lana dhunubana saghiraha wa kabiraha sirraha wa alaniyataha. Allahumma sahhil lana ma nurid wa najjina ma nakhaf fadlika latif. Sallallahu ala sayyidina Muhammad, alhamdulillahi rabbil